Keti moja kwa moja kwenye teknolojia bana, na teknolojia kila siku ninavyokwambia mimi imekuwa na ni kubwa kinoma. Najua una simu yako mshikaji wangu, kamata simu yako niweze kukufahamisha kitu. Najua una application ya WhatsApp kwenye simu yako, though una application ya Instagram, una application nyingi sana kwenye simu yako, lakini kubwa zaidi ni kwamba kama una application ya WhatsApp kwenye simu yako, hii ni ya kijanja zaidi, na kama mtumiaji tu wa Android, hii itakuwa ni kubwa sana kwako, kwa sababu nakwenda kukuverify kuhusiana na WhatsApp bana. Bana wamekuja na kitu kikubwa sana kwenye upande wa status.
Mm. Mhm.
Sijui ushaelewa.
Ndio.
Wewe kwa sababu unatumia iOS, sio rahisi kunielewa.
Eh.
Lakini kama ungekuwa unatumia Android ungekuwa unanielewa. Na kwa watumiaji wa Android kama wameupdate watakuwa watanielewa zaidi.
Mm.
Ni kwamba WhatsApp bana inaweka njia rahisi ya kutazama status za marafiki ambao wamefungua status yako.
Ah.
Ukiangalia status Kiki kwenye simu yangu mimi, unaniona ni mimi Kapelenyo ameangalia status yangu, lakini haikupi option ya kwenda moja kwa moja kufungua ile status yangu mimi ambayo nimeweka kwenye simu.
Mm. Ah, ah.
Sijui ushaelewa.
Yaani status ni ya kwako, umeiweka. Then mtu ambaye alikuja ameview, mimi kufungua kwenye status yangu tena siwezi nikaiangalia tena au?
Ameview. Unaiangalia. Yaani mimi nimeposti status Kiki.
Mm. Mm.
Au mimi nimeangalia status yako.
Mm.
Nilivyoangalia status yako, si ukiangalia kwa unaona kabisa Kapelenyo ameangalia status yangu.
Mm, ndio.
Ehe. Lakini haikupi option ya wewe kama mimi nimeposti status, haikupi option ya wewe kuangalia status yangu pale pale kwenye status yako.
Mm. Ah, hapo sijaelewa.
Sijui umenielewa.
Sijaelewa vizuri.
Narudia, na washikaji zangu pia mnisikilize makini.
Eh. Mm.
Ukiangalia status ya mtu au mtu akiangalia status yako, ukienda kwenye viewers unaona kabisa fulani ameangalia status yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sijui ushaelewa.
Mm.
Ili uangalie na wewe status yake lazima uende kwenye status yake. Yaani lazima urudi kwenye conversation yake au urudi kwenye status zako wewe, umsearch yeye ili uweze kuona status yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa WhatsApp wamekuja na kitu kingine kipya, ili uweze kuangalia kiurahisi status ya mtu aliangalia status yako, inakuletea option pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Na option inayokuletea pale ni kwamba inakuletea kiduara cha kijani, kwa maana kwamba unaweza kuview status ya huyu mtu.
Basi hapo nimeelewa. Basi kwamba labda tuseme kwamba kwa Android imechelewa, kwa sababu kwetu sisi ambao tunatumia iOS huo mfumo upo. Yani upo muda tu.
Kwamba wewe unaweza kuangalia status yangu mimi.
Yes. Yani mimi nikiingia kwenye watu ambao wameview status, nikibonyeza pale kwenye jina lako na uwezo wa kuview status yako moja kwa moja.
Umeview. Okay.
Kwa hiyo I think kwa Android tu imechelewa kidogo, lakini kwa hizi sehemu nyingine sisi kitambo tu brother.
Sasa WhatsApp wamekuja na hicho kitu kwa urahisi zaidi kwa watumiaji wa Android na watumiaji wengine kama Kiki ambavyo umezungumza.
Mm.
Sio lazima pia ukaenda kwenye status za wote jumla ili ukutane na status ya mtu ambaye unataka uiangalie, ambaye tu ameview.
Yeah. Yes, au kwenye chatting tu, ukifungua chatting kawaida za WhatsApp bila kuingia kwenye upande wa kuview status. Ukiingia tu, mimi kwa watu ambao kwa wale ambao wanatumia iOS, unaona kabisa kuna kiduara cha kijani. So hiyo inamaanisha kwamba huyu mtu ameposti status na wala haujaiview.
Yeah.
So moja kwa moja unaweza ukabonyeza na ukaangalia.
Ukabonyeza. Hiyo ni option nyingine sasa.
Ni the same. Yani ni the same. I think na huko pia itakuwa hivyo kwa sababu hii iko kwenye pande zote mbili. Kama ukiingia kwenye status, ukibonyeza sehemu yake, kwa sababu sinakupeleka kwenye chat zake, kwa hiyo unaona ile sehemu ya duara. So chats ni the same kama ukafungua kwenye WhatsApp kwamba hujataka kuingilia kwenye upande wa status zako, ila umefungua tu ile WhatsApp yako moja kwa moja.
Status zako, yeah.
Wale watu ambao ulikuwa umechat nao ambao wameapia pale kwa mara ya kwanza, kama wametoka kuposti status maybe recently, unaweza uka view kwa hiyo kwa hii sign ambayo wao wameiweka kwamba kuna kiduara cha kijani.
Ukaview.
So ukiona hivyo unajua kabisa kwamba huyu ameposti status na sijaiview.
Lakini pia sasa hivi WhatsApp wamekuja pia na kitu kingine Kiki. Kama ulikuwa unaangalia sana status za watu, sijui ushaelewa, na unaona kabisa wewe unapata viewers wadogo au wachache.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kadri unavyoangalia status za watu na ndo kadri ya watu wanavyoangalia status zako.